Mwanamchezo wa Mpenja TV, karibu sana. Mimi ni Sostenes Nduguru, nyuma ya kamera yuko Maganga. Tunazungumza na shabiki wa Young Africans Kelini. Tupige naye story kidogo baada ya timu yao kupoteza mwelekeo kwenye mechi mbili ambazo walifungwa mfululizo dhidi ya Azam na dhidi ya Tabora United. Sasa hivi ligi imesimama, tuambie anaiona timu yake inarudi ikiwa imara zaidi. Kelini.
Yeah.
Mambo vipi?
Poa sana, za kwako?
Shwari, uko poa?
Niko poa.
Heri.
Kabisa.
Pendeza.
Ah, kawaida tu hizi.
Ah, ndo jezi za wananchi.
Ndio.
Zimekukaa.
Asante.
Uzima upo?
Upo kabisa. Hakuna kuumwa mafua wala ukucha. Tuko salama.
Ah, uko salama. Bwana, vipi sasa hivi ukikaa Young Africans unaiona wapi au bado tabu zitaendelea?
Hapana, ili ujue kwamba timu ina mapungufu au ni wapi imekosea na utakao kujirekebisha, lazima upoteze au lazima uadhibiwe. Ndio kilichotokea dhidi ya Young Africa. Tumeweza kuadhibiwa dhidi ya Azam na Tabora. Mapungufu tumejua ni sehemu gani ambako tuko pungufu, labda kosa likitokea ni kitu gani tutafanya ili kukava kile ambacho kimepungua, lakini sio kwamba quality yangu mimi imepotea, na mimi nafasi ya kuchukua ubingwa bado iko pale pale, kwa sababu hata last season nilipoteza dhidi ya EF, lakini baadaye nikaja nikatoa ubingwa. Kwa hiyo wala sina shida na hilo na swala la kuchukua ubingwa.
Watu wamesema wachezaji wamechoka, kiwango kimeshuka.
Yeah, wachezaji tunaona kabisa baadhi ya wachezaji last season walivyomaliza na wanavyoiendea hii season tunaona kabisa tofauti. Tukimwongelea kama Aziz Ki, consistency yake ni kama ina drop kila siku tunavyoona. Mechi nne au tatu tunamuona yupo kwenye kiwango chake. Sasa tujui ni mechi in mechi out anavyotumika, lazima drop, lakini tunaona baadhi yao kweli viwango vimepungua.
Kuna namna, kuna kitu hakiko sawa.
Yeah, hatuwezi jua labda ni lifestyle au ni kutumika sana kwenye games. Yeah.
Wapinzani wenu Simba wako kwenye ubora kweli kweli, huoni kwamba inaweza kuwa ni kikwazo kwenu kuelekea kwenye mbio za ubingwa?
Hapana, kila mtu ashinde mechi zake, tutakuja kufanya, tuta calculate baadaye ni nani anaenda kutoa ubingwa, lakini kwa sasa hivi kila mtu ashinde mechi zake. Wao mechi zao wanavyoshinda, sisi tunashinda za kwetu. Na ili mechi iwe nzuri, lazima opponent mmoja akosee ili magoli yapatikane. Yaani mimi kukosea mechi mbili sio kwamba cha kufanya mimi nionekane sina ubora, hapana. Waongee kwenye mic, sisi tutaenda ku prove wrong kwenye dakika 90 ndani ya pitch.
Lakini unaona kuna namna msimu huu wameimarika, eh?
Tuna wao wanajenga timu na kwenye ukweli tuseme ukweli, tunaona wanachokitaka wanakipata, lakini bado tutaendelea kupambana hivyo hivyo. Na ili tupate dabi ambazo zinazidi kuwa bora, lazima wao waimarike na sisi tuende tuwe kwenye quality yetu ambayo tunayo. Next marudiano ambayo tutakuja kukutana nao tena tupate dabi ambayo iliyoko nzuri. Kumpiga mfululizo mara nne hainogi, lakini akiwa kwenye quality yake ambayo anaitaka yeye, tutaenda kushuhudia mechi ambayo ni tough na quality ndio inaenda kuamua. Yeah.
Mmehama uwanja kuhamia KMC. Kwako wewe unadhani umeichukulia positive au negative?
Kwa mimi tukianza kuongelea kwa sababu binafsi, mimi nimeona ni sahihi. Tukiangalia KMC ni uwanja ambao uko center tofauti na Chamazi ulivyokuwa. Chamazi ulikuwa ni mbali sana, ulikuwa unaofa watu ambao wanaishi Mbagala tofauti na maeneo mengine, lakini kwa kuhama uwanja mimi naona ni sahihi. Sababu zingine sitaki kuziongelea.
Ah, tusubiri.
Lakini kwa kuhama uwanja mimi ni sahihi. Tunaona Chamazi pia palikuwa ni mbali. Tukitaka kuongelea hiyo, baadhi ya watu wanaongea sijui kulikuwa na hivi na hivi, hapana. Kwa sababu huo uwanja ambao tunasema ulikuwa una shida, KMC tulimfunga 5 Chamazi. JKT tukamwadhibu pale pale. Vital O tumemwadhibu pale pale. Mechi nyingi tumeshinda pale Chamazi. Hata dhidi ya kama ni JKT hizi mechi ngapi za mwanzo hapo tumeshinda. Kwa hiyo tukianza kuongelea atmosphere ya uwanja, kuna muda mwingine atakuwa turudi nyuma tuangalie, je, ni kweli sawa zilikuwa zinatuathiri. This time imetuathiri kiasi gani? Lakini kuhama kwa sababu tumehamia KMC, mimi sitaki kuzungumzia hizo sababu ambazo ni nje na mambo ya football. Lakini mimi naona ni sahihi kutokana na KMC huko katikati ya mji.
Unaona kwenda KMC pale kwa nyinyi mashabiki itawafanya muitike kwa wingi zaidi kwenda kuisupport timu yenu.
Yeah. Hata Chamazi palikuwa mbali, lakini tunaangalia kwenye upande wa gate collection walikuwa wanapata klabu yangu. Kwa hiyo sisi popote wanakotupeleka tunaenda kutia kambi. Hata tukienda Mlandizi sisi tutatia kambi na gate collection itapatikana. Yeah.
Hapo katikati kulikuwa na tetesi kidogo juu ya kutaka kuondoshwa kwa kocha mkuu Miguel Gamondi. Unadhani ulikuwa ni wakati sahihi wa kumhukumu Gamondi?
Kwanza mimi naweza ngasema hawa ambao walikuwa wanaongelea hivyo vitu walianza kuipenda Young Africa kabla ya kupenda mpira. Ukipenda mpira huwezi tu kuja front na kuanza kuongelea oh, Gamondi anaondoka kwa ajili ya mechi nne. Tunamwangalia kama Pep. Pep Ukapoteza mechi 4 mfululizo Man City, lakini hujasikia hizo tetesi. Hao watu wanaanza kuipenda Young Africa kabla hajaja kuipenda football. Lakini ukianza kupenda football ukaja ukachagua timu ya kuipenda, huwezi kuongea vitu ukaja front ukaongea vitu vya kipumbavu ambavyo havina mantiki kwa kiasi hicho. Kupoteza mchezo ni ndani au mfululizo ili ujijue ukoje, ili ujitathmini. Mimi kusema Gamondi anaondoka kwa ajili ya mechi mbili ni uongo bwana. Hizo ni tetesi ambazo hazina uhakika wowote na ilikuwa tu watu wanatafuta mileage na wamepoteza. Yeah.
Watu wanasema labda kupoteza mechi mbili mfululizo ilikuwa ni kwa sababu ya mwalimu
Kwamba yeye mwalimu amefanya nini?
hajaweka kikosi vizuri.
Kikosi unaangalia, tuongelee tu mechi ya Tabora, mlikuwa mnataka Gamondi aingie acheze. Wachezaji wamepangwa, wameperform. Baadhi yeye anachokiamua na benchi la ufundi sisi tunakipokea. Matokeo sisi tunapokea, alafu tunatakiwa tujue kocha na wachezaji wao wanaondoka, klabu inabaki pamoja na mashabiki. Kuhama ni uongo. Sasa tukianza kuleta hizo pressure kupeleka benchi la ufundi, sidhani kama ilikuwa ni wakati sahihi wa sisi mashabiki kupeleka hizo lawama kwa Gamondi. Sawa, tunamuona anakosea, ni ukweli. Kama mechi ya Tabora naye alitakiwa pia kuiamua, bali na wachezaji kuona kwamba walikuwa wamecheza kwenye chini ya viwango ambavyo tumewazoea. Baada ya sisi kupata Andabwile kupata majeraha, alitakuwa aamue mechi. Aziz Ki wa sasa hivi tunayemuongelea, tunamuona Aziz Ki ana advantage endapo timu ikiwa na mpira, lakini timu ikiwa inashambuliwa huwezi kumuona Aziz Ki kama ana advantage, kwa sababu tunamuona kwenye swala la kukaba Aziz Ki amepwaya. Yeye alitakiwa afanye maamuzi sahihi, aidha umtoe Aziz Ki aingie Chama na Pacome. Sikuzani kama Pacome alikuwa anastahili kutoka, kwa sababu nilikuwa nimekaa nyuma ya benchi la wachezaji wa Tabora, baada ya kuona kibao kinanyanyuliwa anatoka Pacome, walifurahi. Walikuwa wamekaa pale, yule Harun Mandanda alikuwa amekaa, Nasir Kombo, walifurahi kweli, na wakasema hii afadhali. Tulikuwa tunamuona Pacome alikuwa anawavuruga sana pale katikati. Kwa hiyo kwa mimi yeye alitakuwa afanye hesabu ambazo baadaye zingeleta impact, lakini tunamuona alidelay kufanya hesabu zake. Labda kwa hapo tunaweza tukaongelea, lakini kusema viwango, mchezaji kama mchezaji unatakiwa uishi maisha ya kiprofessional, lakini ukiwa leo umeonekana huku umeonekana hivi, hayo ni maisha nje ya uwanja, lakini una maintain vipi pressure ya ligi yetu na lifestyle yako, ndio vitu ambavyo wanatakiwa vielewe. Mimi Gamondi siwezi kuongea tu kwamba mechi mbili afukuzwe, ni uongo.
Wamvumilie vumilie.
Sio tumvumilie, yani huyo Gamondi ambaye tunataka kumfukuza, tumekaa 25 years bila kuingia makundi. Yeye amekuja ametuvusha. Kukosea kupo, na ili uendelee kuimarika lazima udondoke. Yaani bila wewe kudondoka utajiona kila siku tuko perfect. Young Africa tulikuwa tunasema sisi tuko vizuri, tuko vizuri, lakini baada ya sisi kudondoka ndio umeanza kusikia maneno hayo ya Aziz Ki, umeanza kusikia maneno mengi yametoka sana. Sio tu ndani yetu, hata vilabu vingine wanaongelea sana Young Africa. Lakini tungeendelea kushinda kila siku, tusingejua sisi tunapoteza wapi, sisi tunateleza wapi. Lakini tumepoteza, tumejua ni wapi kwa tunakosea. Na naamini tunarudi tukiwa imara zaidi. Yaani pale tulipodondoka tunaenda kuboresha mara tatu.
Watu wengi wa Young Africans wanalia na kiwango cha Stephane Aziz, na wewe ni miongoni mwao.
Ya mimi ni miongoni mwa hao watu, kwa sababu tunamwangalia yeye ametoka kuwa MVP, lakini huyo MVP kiwango chake tunamuona ana drop, ana drop, ana drop. Ndio narudi pale pale, either ni lifestyle au ni match in match out kutumika. Hapo ndo tunashindwa kuelewa, lakini kiwango chake penye ukweli tunasema ukweli, kiwango chake sio kile ambacho amemaliza nao last season. Kiwango chake kimedrop.
Kuna kitu namdai bado msimu.
Ya bado tunamdai, yani sisi bado tuna deni kwa, yani yeye ana deni kwetu na anatakiwa to prove wrong kwamba mimi sija drop, kulitokea hivi na hivi. Atakavyo to prove wrong na sisi tutakuja in front na kusema bwana kuna hichi na hichi na hichi tumekiona kweli kimeimprove. Lakini kwa sasa hivi kweli ka drop.
Kwenye raundi hizi 10, nani ni mchezaji bora wa Young Africans kwenye mechi hizi 10?
Kwa mimi ukiniambia niseme mchezaji wangu mzuri, nitakwambia ni Maxi Mpia Nzengeli.
Max kafanya kazi kubwa sana.
Yeah. Kafanya kazi kubwa sana. Tunaona anaonekana kwenye maeneo mengi sana, jitihada yake binafsi inatupa impact sisi kama club.
Azam watu wanasema wanaweza sana. Mechi mbili mfululizo wamewafunga.
Ndo narudia, ukikosea lazima uadhibiwe. Tuliingia kwenye mfumo wao wakatubamiza. Huo ni ukweli. Lakini sio kwamba kusema wanatuweza. Yaani wao kama wanatuweza basi tuone competition yao kutaka kuchukua ubingwa. Wao wanatuweza, lakini tunaona competition yao ni kuchukua nafasi ya pili. Huwezi kuja front kusema unaweza Young Africa, ni uongo.
Msimu huu hawezi kuwa mabingwa.
Yaani katika timu ambayo siwezi kuiongelea kwenye race za kuchukua ubingwa ni Azam. Hawana ambacho wanaweza kunishawishi mimi kuongelea wanaweza kuchukua ubingwa, hawana.
Wanawafunga.
Hawana ni wao cha kuja mimi kunishawishi nianze kuiongelea eti Azam inachukua ubingwa. Ah, ni uongo jamani. Ah. Ni timu ambayo tunaona kweli wanaishi vizuri, wana kila kitu, wanaprovidiwa, lakini tukija kwenye ushindani dakika 90 ni useless team.
Walishawahi kuchukua ubingwa.
Niambie hiyo historia ni miaka mingapi mpaka sasa hivi hawajachukua tena ubingwa?
Inapita miaka 10 na zaidi.
Kwa hiyo mimi siwezi kuongelea, siwezi kuwapa mileage. Bora sasa hivi hata uniambie mtu ambaye anaweza akatoshana nguvu. Tunaiona Singida ikijipapatua sana.
Kuliko hata Azam.
Ndio. Singida Black Stars tunaona wanaonyesha kitu uwanjani. Yaani hiyo Azam unaiongelea, kumbuka Azam imedraw na Pamba kwake. Kwa hiyo unataka mimi nianze kuiongelea kumfunga Yanga, umeenda nafasi ya ngapi kumfunga Yanga, umeonyesha quality yako ikoje?
Sio imetoka kumfunga Yanga.
Yaani wewe unakuja kukamia na kuuma meno kwenye mechi moja.
Na huyo Pamba aliye draw na Azam alifika wapi?
Alafu sawa kufika popote, lakini tunamwangalia Pamba ambaye amepanda ligi, alikuwa anajitafuta, hajakaa stable, anaenda kudraw na wewe nyumbani kwako. Bwana. Tusitaki kuwapa mileage. Ni useless team, yani nimemaliza.
Azam.
Ni useless team.
US team.
Yeah.
Na Jibril Sila.
Jibril Sila sawa ni mchezaji mzuri, lakini wao kama timu wanachezaje? Yani Jibril Sila yeye ana kiwango cha yeye kama yeye, lakini ukiniambia as a team sijaona performance as a team. Lakini jitihada mchezaji mmoja mmoja tunaongelea, tunaona kama Jibril Sila jitihada zake, tunamuongelea kama Fuentes Mendoza jitihada zake, lakini as a team
Hujaona performance yao. Usimsahau Feisal Salum.
bro, sijaona jitihada ya Azam icheza as a team. Lakini tukisema tuongelee jitihada za mchezaji mmoja mmoja, tunaona ndo zinaenda kuwapa impact.
Mtasingwa. Adolf.
Nakwambia Sostenes, utamtaja kila mtu.
Yule chuma yule.
Tukija kusema tuongelee statistics as a team, hakuna timu tunaweza tukaipa mileage kama Azam jamani. Wewe umemfunga sawa. Mimi nakwambia tuwape hao Azam, basi tuwape hata hizo mechi 5 alafu tuje tuongelee quality yao.
Na hapo kuanzia raundi ya 11
Ehe, mpaka raundi ya 16.
mpaka raundi ya 16.
Alafu tuje tuongelee hizo statistics zao, ni wanacheza as a team au ndo tunarudi kwangu jitihada za mchezaji mmoja mmoja.
Watakuwa wamemfunga tena Yanga raundi ya pili.
Wanataka
Watakuwa wamemfunga Yanga tena raundi ya pili.
tutakuja kuongelea hilo swala.
Hilo swala.
Ehe. Kama wao na wewe unaingia kwenye mfumo hizo imani zao kwamba mechi ishachezwa na wametufunga, baada ya mechi ya marudiano tuje tuulize hilo swali.
Mechi ya raundi ya pili.
Ndio.
Mimi sinajua nawawezeaga yule.
Sawa, wewe imani yako unasema umetuweza kwa sababu
Mimi sio imani, si yanaonekana.
katufunga mara mbili mfululizo, sikatai. Sawa, wametuweza. Tunakutana nao tena raundi ya pili.
Na mtawapeleka KMC.
Popote wanapotaka wao tutawapa, wao wachague.
Mtawapeleka Chamazi tena.
Popote tutaenda kucheza.
Kazi zao sinaifahamu.
Nakwambiaje Sostenes, watupeleke hadi Kirumba.
Au mnamtaka Tabora?
Yoyote yule, yoyote anayetaka aje. Tunarudiana. Yaani mimi yaani kwenye football ukiingia kwenye mfumo kwa vyovyote lazima uadhibiwe.
Tabora anapiga magoli kama umesimama.
Na ni magoli mazuri, mimi naweza kusema Tabora wamescore sweetest goals. Yaani ni goli ambazo hatuwezi kuleta utata. Tunaona goli la kwanza Ofen alotuadhibu, tunaona goli la pili mpaka la tatu. Ni magoli mazuri. Yaani ni magoli ambayo unaona watu wanacheza, wanatafuta kitu, yaani wanataka kitu. Na nilishasema Young Africa tukikutana na timu ambayo ina mfumo wa kucheza counter attack tutateseka sana, kwa sababu tunaona Tabora walikuwa wanatumia wings line zao ku splint out na kuanzisha mashambulizi. Ndio kilichotokea, tukaadhibiwa. Yeah, walistahili kushinda. Tuliingia kwenye mfumo na wakatubamiza. Hatuna cha kujitetea tena. Yaani wametufunga na ni magoli mazuri wameenda kutuadhibu.
Naona msimu wa pili mnyama na dedi na nyinyi tena.
Nakwambiaje, huyo tena ndo asiongee, huyo tena ndo ajiwezi. Yaani ukisikia tambara limechakaa liwezi hata kumfunga nepi mtoto mkojo usichuruzike, ni Simba.
Nani huyo? Angalia msimamo.
Hajiwezi.
Angalia msimamo.
Sawa, mimi naangalia msimamo yuko pale juu, lakini mimi amenipa pointi 3.
Yuko pale juu.
Yaani yeye kuja pale juu kwa uwiano wa pointi 1 sikatai, muache akae pale kileleni. Lakini mimi kwangu nina pointi 3 kwake. Na ninarudia na nina pointi 3 zingine kwake.
Utasema
Yaani mimi mnyama this season pointi 6 nachukua zote.
mnyama ambaye anaongoza ligi.
Huyo huyo unayemuita mnyama.
Au mnataka mwingine ambaye
Nakwambia huyo huyo Mmongoli na pointi zangu 3 bado.
Mongoli tena.
Ndio.
Amekuwa Mongoli tena.
Ndio, yaani mimi na pointi zangu 3 tena kwake.
Bwana, mimi nikushukuru sana.
Asante.